Tamthilia pendwa kabisa ya Evermore leo inaanza ambapo tunamuona Garibay alikuwa na furaha sana, lakini pia Esma Sultani alikuwa na furaha sana kiasi kwamba alianza kupiga piano. Kumbe Esma Sultani anajua kupiga piano bwana, alianza kupiga piano. Kitu kile kilimshangaza kila mtu katika familia ile, kwa sababu ilikuwa ni asubuhi sana na alikuwa anaimba nyimbo nyingi sana huku akiwa anaonyesha kwamba amepata penzi jipya. Hakutaka kujificha mzee huyu ambaye alikuwa ni wa makamo, lakini leo naona ameamua kuweka wazi kila kitu. Sasa kama hauja subscribe channel hii, nikukumbushe kusubscribe, na wewe ambaye umesubscribe basi endelea kulike, kushare na kucomment. Na tunaanza tamthilia yetu ambapo tunamuona Garibay pamoja na Esma Sultani walikuwa wako katika nyumba ile ya kule mashambani, na baada ya kuwa kule walispendi muda mwingi sana na walikumbushia mambo mengi, lakini pia kitu ambacho walikuwa wamekizungumzia ni kwamba walikuwa wanaanza kwenye mahusiano mapya rasmi, yani yale mahusiano yao ya zamani enzi za ujana wao basi yanajirudia hapa, kwa sababu kila mtu alikuwa hana mtu kwa wakati huo, na ukizingatia Garibay yeye alikuwa kila mwaka huwa anabadilisha mwanamke, hilo hata mtoto wake alikuwa anajua. Maana baada ya kumuona ana furaha sana ilibidi amuulize, je, umepata mwanamke mpya? Maana kila tunapoanza mwaka wewe huwa unapata mwanamke mpya. Sasa jambo lile ndo ambavyo lilikuwa limetokea. Lakini kwa upande wa Chan kuna yule ndugu yake ambaye alikuwa yuko Prague, leo naona amekuja kumtembelea, ambaye alikuwa ni bosi wake Sureia au mama mwenye nyumba wa Sureia. Leo alikuja kumtembelea Chan, na baada ya kuja kumtembelea tunaona Chan alikumbusha mambo mengi sana, waliongea mengi, lakini kitu ambacho leo tumenote ni kwamba Chan anampenda Sureia na sio Begum. Kwa hiyo aliongea mengi na akasema Sureia amekuwa ni mtu wa tofauti sana, ukimwangalia macho yake unaiona nuru kwenye uso wake. Lakini pia Sureia ni mtu ambaye ni mtu mzuri sana, kwa hiyo mtu ambaye anakuwa naye huwa lazima ajisifie, yani lazima aone kwamba yeye ni mtu mwenye bahati sana, kwa sababu Sureia amekuwa ni mtu wa tofauti. Sasa kwa upande wa Faruk leo tunaona anatumiwa picha za mdogo wake Fikret, na picha hizo zilikuwa zinamhusu Fikret akiwa na yule dada Esra ambaye ni mfanyakazi katika kampuni hii ya Boran. Sasa jambo hilo lilimshitua sana Faruk kiasi kwamba alijikuta amesimama katikati ya barabara na gari yake na anapigiwa honi, lakini yeye alikuwa ni kama hasikii chochote kwa sababu alishikwa na butwa. Ukizingatia mdogo wake Fikret alikuwa ameoa na ana mtoto mmoja. Kwa hiyo moja kwa moja jambo hilo lilimuumiza sana Faruk yeye kama kaka mkubwa, lakini pia picha zile zile zilitumwa na kwa Fikret pia, na baada ya Fikret kuzipokea picha zile alishikwa na butwa kwa sababu yeye hakujua kama alikuwa anafuatiliwa. Lakini kama unakumbuka kwenye episode iliyopita Adem alikuwa anamfuatilia sana Fikret. Kwa hiyo Adem ndo atakuwa amepiga picha hizi na amewatumia wote ili kuwatisha. Sasa sijajua ni nini ambacho alikuwa anahitaji mpaka kufanya jambo hilo, ila tutajua kadri muda unavyoenda. Tamthilia yetu kwa siku ya leo inaishia hapa. Wewe ambaye hujasubscribe channel hii basi endelea kusubscribe, na wewe ambaye umesubscribe endelea kulike, kushare na kucomment. Asante.